Kipindi cha tano. Kwa hivyo kutokana na kipindi cha tano ndio tukapata andao la somo letu la Kiswahili. Kwa hivyo tutaanza nielezea. Hamjambo wanafunzi? Hamjambo mwalimu. Kwa hivyo leo tutashughulikia aina moja ya maneno. Katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa tumeangalia aina mbalimbali za maneno. Baadhi ya aina hizo ni kama nini? Yes, please. Nomino, viwakilishi, vivumishi, vielezi, vitenzi. Kwa hivyo tulikuwa tumeangalia aina za maneno na tulikuwa tumeshughulikia vitenzi katika kipindi chetu, nomino katika kipindi chetu kilichopita. Kwa hivyo katika somo la leo tutashughulikia vitenzi, na labda tu niulize, vitenzi ni nini? Ama tudondoe mifano ya vitenzi. Anakula, anapika, anacheka. Kwa hivyo hiyo ni mifano tu ya vitenzi. Kwa hivyo tumetoa mifano ya vitenzi. Sasa hii mifano ambayo tumetoa ni nini? Tunasema kwamba vitenzi ni maneno yanayoeleza kitendo. Sasa maneno yanayoeleza kitendo. Kwa hivyo katika sentensi ya Kiswahili huwa ina maneno mbalimbali na mojawapo ni hivi vitenzi ambavyo tumeelezea. Kwa hivyo kwa sababu tumeeleza aina ya vitenzi, tumetoa mifano ya vitenzi: anacheka, anasoma na anakula. Vitenzi hivi katika lugha ya Kiswahili vimeainishwa kwa aina mbalimbali. Kwa hivyo baadhi ya aina hizi za vitenzi katika Kiswahili kuna vitenzi halisi, mfano tunacheza, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, vitenzi vishirikishi, na vishirikishi vimegawanywa katika aina mbili ambavyo ni vishirikishi vipungufu na vishirikishi vikamilifu. Na mwisho tuna vitenzi sambamba. Kwa hivyo hizi ndizo aina. Tukizungumzia hizi aina, vitenzi halisi ni nini? Vitenzi halisi ni vile vitenzi ambavyo vinatoa maana halisi katika sentensi. Kwa mfano nikisema mama anapika chakula, neno anapika ni kitenzi halisi kwa sababu kinatoa maana kamili ya kile kitendo ambacho kinafanywa. Alafu aina ya pili tumesema ni vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu ni vile vitenzi ambavyo vinatoa maana katika sentensi, hasa sentensi ambayo ina vitenzi viwili. Vitenzi vikuu vinajitokeza vizuri katika sentensi ambazo zina vitenzi viwili. Kwa mfano neno angali, sentensi angali analala. Katika hii sentensi kuna vitenzi viwili, angali na analala. Sasa kile kitenzi ambacho kinatoa maana kamili ndio tunasema ni kitenzi kikuu. Sasa mfano mwingine, nani anaweza tutungia sentensi kubainisha aina hizi za vitenzi? Yes, please.
Mwalimu alikuwa anafunza historia.
Mwalimu alikuwa anafunza historia. Kwa hivyo katika hiyo sentensi kuna kitenzi alikuwa na anafunza. Kwa hivyo alikuwa inakuwa ni kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu. Anafunza. Sasa alafu aina ya tatu ni vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi ni vile vitenzi ambavyo vinasaidia kukamilisha maana ya kitenzi kikuu. Kwa mfano katika neno hili, katika sentensi yetu tuliyokuwa tumetunga, mwalimu alikuwa anafunza historia. Kwa hivyo anafunza tulisema ni kitenzi kikuu. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi kwa sababu kinasaidia kukamilisha ile maana. Alafu kuna vitenzi vishirikishi, na tumesema vitenzi vishirikishi ni vya aina mbili: vitenzi vishirikishi vipungufu na vitenzi vishirikishi vikamilifu. Kwa mfano katika sentensi yeye ni mpole. Katika sentensi hii kitenzi ni ni, sawa sawa. Na hiki kitenzi ni kitenzi kishirikishi.
Vinasaidia kukamilisha maana, lakini kuonyesha hali na nafsi na wakati. Kwa mfano, amekuwa akisoma. Kwa hivyo hili neno amekuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kinabainika kwa sababu kuna nafsi na kuna hali timilifu. Mwisho, kuna vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba hujitokeza katika mazingira ambapo vitenzi viwili au zaidi vinajitokeza katika sentensi moja. Kwa mfano, walikuwa wangali wanasoma. Katika hii sentensi, walikuwa ni kitenzi, wangali ni kitenzi na vile vile wanasoma ni kitenzi. Kwa hivyo vitenzi vikijitokeza katika hali hii, tunasema kwamba hivyo ni vitenzi sambamba. Tuko pamoja? Kwa hivyo tumezungumzia vitenzi ambapo tumefafanua vitenzi ni